Okay, karibu sana fansi wetu ambayo tumekuwa pamoja kupitia Napita Tu. Leo tuna nafasi ya kufahamu kuhusiana na shule ya Alexandria. Ushapata nafasi ya kuisikia? Na kama hujapata nafasi ya kuisikia basi karibu sana tupate nafasi ya kudodoseana kwa sababu hii ni moja ya shule iliyokuwa maarufu sana duniani, lakini vile vile pia ni moja ya maktaba iliyokuwa bora zaidi duniani kwa sababu ilikuwa ni maktaba iliyokuwa na vitabu vilivyoweza kunakiliwa kwa mkono. Shule ya Alexandria inatokana na jina lenye maana pana zaidi likihusu maendeleo maalum ya kipekee katika falsafa, fasihi, tiba pamoja na sayansi kwa ujumla ambayo yalistawi katika mji unaojulikana kwa jina la Alexandria katika nchi ya Misri. Wakati wa utawala wa Wagiriki na Waroma wa kale katika nchi ya Misri, kabla Misri ya kutawaliwa na dola ya Roma, wafalme Watolenayo wa Misri waliwahi kuunda maktaba maarufu ambayo inaaminiwa kuwa ilikuwa ni maktaba ya kale zaidi kwa sababu ilikuwa na uwezo na kuwa na vitabu zaidi duniani kwa kuwa na vitabu zaidi ya 700,000, na kwa ujumla iliweza kuitwa maktaba kubwa kote katika bara la Afrika, Ulaya na Asia ya Magharibi. Na hii ilikuwa ni maktaba yenye thamani kubwa sana kwa sababu kupitia uwezo wake, kwa sababu maktaba hii ilikuwa na vitabu vilivyoweza kunakiliwa kwa mkono tu, na hivyo kuwa maktaba iliyokuwa kubwa zaidi duniani. Alexandria pia ilikuwa ni kitovu cha elimu na uchunguzi wa kitaaluma na kitaalam zaidi duniani. Kwa hiyo ni moja ya maktaba iliyokuwa kubwa, na ukizungumzia Alexandria unaizungumzia shule ya Alexandria ambayo ilikuwa ina uwezo na iliweza kumiliki hiyo maktaba iliyokuwa kubwa zaidi duniani ambayo ilikuwa na vitabu vilivyoweza kunakiliwa kwa mkono. Sasa angalia sasa hivi tumekuwa na maktaba kubwa ambazo zimekuwa zinanakiliwa kwa vifaa mbalimbali, lakini Alexandria wao wamepata heshima na sifa hiyo duniani kuwa na maktaba yenye vitabu vilivyonakiliwa kwa mkono kabla haijaingia hii sayansi ya sasa hivi katika uandaji wa vitabu. Asante sana kupitia Napita Tu leo Alexandria inayopatikana katika nchi ya Misri. Tumepata nafasi ya kujua kuhusiana na sifa yake kuu na heshima yake kubwa ambayo imeiweka duniani kuhusiana na kuwepo kwa maktaba iliyokuwa kubwa zaidi duniani yenye vitabu vilivyonakiliwa kwa mkono.